Maswali na Majibu. Hamjambo wapenda wasikilizaji, karibuni katika kipindi kingine cha Maswali na Majibu kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kama kawaida, mimi nahodha wako ni Abdu Shakur Abud, hii leo nikishirikiana na Harrison Kamau ambaye ananiambia anaelekea huko nyumbani Kenya kwa likizo. Tunakutakia safari njema, lakini kabla hujafunga virago kuondoka, hebu basi shiriki ujibu maswali ya wasikilizaji.
Asanti sana Abdishakur. Leo narudia swali la Juventus Joas Ntalima wa huko Kigoma, Tanzania, aliyetaka kujua nini kinafanywa kurudisha amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nadhani muda ulimalizika na nilieleza tu nini kinachotokea, au unasemaje?
Naam, nakubaliana nawe kabisa Kamau. Mimi mwenyewe nilihisi kwamba sikumaliza kujibu swala hilo, na hapo basi kuna juhudi za kila aina zinafanywa, zimefanywa kuleta amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini swala linalojitokeza ni kwamba kila taifa lina uhuru wake na huwezi kuingilia kati mambo ya ndani. Na pili, wanakuambia wahenga, utampeleka ng'ombe hadi ziwa la maji, lakini kunywa maji yale ni juu ya yule ng'ombe. Kwa hivyo Wakongo ni juu yao wenyewe kutafuta njia za kupatikana amani. Kama inavyofahamika, Kongo ni taifa kubwa lenye utajiri wa madini na misitu na ardhi yenye rutuba, mambo ambayo yote yanavutia ugomvi na mvutano, kama nilivyoeleza katika kipindi cha mwisho cha maswali na majibu. Jumuiya ya kimataifa imejaribu kurai viongozi wa nchi hiyo kuchukua hatua kuzuia ghasia na kuwepo kwa jeshi la kulinda amani MONUSCO, ingawa wananchi wanajiuliza lina maana gani, kwani halikuweza kudumisha amani hadi hivi sasa baada ya karibu mwongo mzima kuishi huko Kongo, na hata kuweza kuwa ni kitisho kuzuia ghasia jeshi hilo limeshindwa kufanya. Kwa hivyo, kwa ufupi, hakuna mengi nchi za nje zinaweza kufanya isipokuwa kushauri viongozi kufuata njia ya kudumisha amani kwa kuitisha uchaguzi, labda kuleta viongozi wengine watakaokuwa na uwezo wa kuliongoza taifa hilo kubwa mojawapo ya Afrika. Sasa tuendelee Kamau.
Hivi sasa zamu ni yako Elisha Mazoya wa Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unasema unatambua kuwa Bwana Antonio Guterres ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa sasa, lakini swali lako ni je, ni raia wa nchi gani? Amepata wadhifa huo vipi? Historia yake kwa kifupi, ili akafika katika nyanja hizi za kimataifa, yaani mpaka akachaguliwa kuongoza nafasi hiyo. Unasemaje hapo Shakur?
Swala zuri bila shaka. Basi, kulingana na ukurasa wa Umoja wa Mataifa juu ya wasifu wa katibu mkuu ni kwamba Guterres ni katibu mkuu wa tisa wa umoja huo aliyeanza kazi Januari mosi mwaka 2017. Sasa kurudi nyuma, hebu tuangalie wasifu wake. Kabla ya hapo alikuwa kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kati ya Juni 2005 hadi Disemba 2015, kwa miaka 10 akiongoza shirika hilo wakati wa mzozo mkubwa wa wakimbizi duniani. Takumbuka vita vya Syria, Yemen, Iraq, mzozo wa Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika Kati, ikisemekana kwamba idadi ya wakimbizi ilikuwa kubwa mno. Katika kipindi hicho tulishuhudia idadi ya wakimbizi ikiongezeka kutoka milioni 38 kufikia milioni 60. Kabla ya hapo basi, Guterres kwa miaka 20 alikuwa anafanya kazi katika serikali, mtumishi wa serikali, akiwa waziri mkuu wa Ureno kuanzia mwaka 1995 hadi 2002. Namna hapa basi unakuja unauliza yeye ni raia wa wapi? Ni raia wa Ureno. Alikuwa rais wa Baraza la Ulaya mwaka 2000 na kuidhinisha ajenda ya Lisbon ya kuimarisha uchumi na kubuni ajira kwa bara la Ulaya. Alikuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano wa kwanza wa kilele wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika. Mwanadiplomasia na mwanasiasa huyo alianza maisha yake kama mwanasiasa akichaguliwa mbunge mwaka 1976 na kulitumikia bunge hilo kwa miaka 17. Alikuwa pia mbunge wa Baraza la Ulaya na kwa miaka mingi alikuwa anajihusisha na kundi la kimataifa la Socialist International, jumuiya ya kimataifa ya vyama vya kisiasa vya kiliberali au Social Democrats. Guterres alizaliwa mwaka 1949. Alisoma katika chuo kikuu cha ufundi cha Ureno akiwa anahitimu na digrii ya uhandisi.
Mkewe Catherine Almeida Vaz Pinto ni meya wa masuala ya utamaduni wa mji mkuu wa Lisbon, akiwa ana watoto watatu na wajukuu watatu. Sasa kuja kujibu swali lako, amechaguliwa vipi, ni kwamba ujuzi ndio ulichukua nafasi ya juu. Ukiangalia ukiona wasifu wake, yeye ameongoza nchi, ni waziri mkuu, ameongoza shirika kubwa la Umoja Mataifa, ana ujuzi, anafahamika. Lakini swala kubwa linalojitokeza ni kwamba mashirika haya ya kimataifa wanapomchagua kiongozi wanaangalia zamu ya mabara, bila haijaandikwa, lakini watu wanazungumza sasa, nyinyi mshachukua mmoja Afrika, zamu ni yetu Asia, zamu ni yetu Ulaya. Kwa hivyo ilikuwa ni zamu ya Ulaya kutoka Ban Ki-moon kutoka Asia, Kofi Annan kutoka Afrika, ilikuwa inarudi katika Ulaya kabla ya kuja Latin America na Marekani au Canada. Kwa hivyo alichaguliwa na wenzake wa Ulaya, nchi za Ulaya ilipewa zamu, tuletee mtu mmoja hapo, akawa mgombea na ujuzi wake ndio ulisababisha kuweza kupata nafasi hiyo. Kwa hivyo Guterres, katibu mkuu wa 9 wa Umoja wa Mataifa.
Mnaendelea kusikiliza kipindi cha maswali na majibu kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Hivi sasa navuta swali lako Sayenda Mabula Magesha wa huko Mwakitolio namba 6, Shinyanga, Tanzania. Anasema dunia inashuhudia wahamiaji wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean na kukimbilia nchi za Ulaya na mwishowe wanazama na kuangamia ama kuangamiza maisha yao. Kwa nini wasikimbilie mataifa ya Afrika? Inalazimika kwenda Ulaya kweli? Kuna kazi kunayo hapo Abdi Shakur, lakini naamini utajibu hilo.
Naam, sasa kama tatizo kubwa linalosababisha vijana na watu kutoka bara Afrika kukimbia hadi Ulaya, na kwa kweli bila ya kujali hatari zilizopo, hasa ukivuka bahari ya Mediterranean kila siku nasikia boti limezama, ni kwamba kila mtu anaamini ana bahati yake tofauti na kiwango cha tabu kutafuta maisha mengine na natofautiana na mtu mwingine. Kwa hivyo anasubiri, anasema ana bahati ataweza kufika huko anakokwenda. Wengi ni vijana na inatokana hasa na ukosefu wa matumaini barani Afrika kulingana na vijana hao, na Umoja wa Mataifa unaunga mkono kulingana na takwimu inazozitoa na kueleza kwamba Afrika ina asilimia 19 ya vijana wote duniani, ikiwa ni jumla ya vijana milioni 226, na umoja huo unatabiri kwamba ifikapo mwaka 2030 idadi hiyo itaongezeka kufikia asilimia 42. Kwa hivyo unaona ni idadi kubwa na idadi ya ajira haiongezeki. Na bara la Afrika lina asilimia 60 vijana chini ya umri wa miaka 25. Na kulingana na shirika la kazi duniani, kutokana na kwamba hali ni nzito, ILO, ni kwamba asilimia 25 ya vijana katika nchi za Afrika Kaskazini hawana ajira na asilimia 10.8 wa nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara hawana ajira. ILO inasema sababu kubwa ya uhamiaji ni kukimbia vita, ghasia na ukosefu wa ajira. Bila ya nafasi ya ajira Afrika, na hapana jawabu lolote katika swala hilo. Katika swala lako la pili, msikilizaji, kwa nini hauendi katika nchi nyingine za Afrika? Huko hakuna ajira wala kazi nzuri na mtu kuweza kujiangalia na kuhudumia familia zao nyumbani. Takwimu za ILO zinaeleza kwamba asilimia 38 ya vijana katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa wanasema wanataka kuhama kabisa nchi zao kwenda katika nchi nyingine, na asilimia 35 katika nchi za Kiarabu huko barani Afrika Kaskazini wanasema wanataka halikadhalika kuondoka na kwenda zao. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa na ndo inasababisha hasa watu kukimbia na hawawezi kuingia katika nchi jirani. Kuna matatizo ya kupata ajira, kuna matatizo ya kupata vibali. Ndio maana viongozi wa Afrika wanataka Waafrika wajitegemee, Waafrika waondoe vikwazo vya mipakani, vikwazo vya biashara, ili biashara ikiweza kukua katika bara la Afrika kati ya nchi zao, ajira inaweza kupatikana, watu hawataelekea katika nchi za Ulaya. Maendeleo yakipatikana hapo, hatutaona uhamiaji zaidi. Tatizo ni njaa, tatizo ni watu kutafuta ajira.
Muda unakwenda mbio katika studio namba 15 ya Sauti ya Amerika, na kipindi ni maswali na majibu. Sasa zamu ni yako Juventus Joas Ntalima wa Kigoma, Mwanza, Tanzania. Inaposemekana kwamba nchi za maziwa makuu ina maana gani? Hili neno huwa naliwazia kwa kina, lakini bado sijafahamu linamaanisha ni nchi za namna gani, au ni nchi zenye maziwa, yaani maji ya aina gani?
Ni kweli kabisa Kamau, muda unakwenda mbio. Sasa nchi za maziwa makuu, pole msikilizaji kwa kutatanishwa, ni zile zinazozunguka ziwa kubwa la Afrika, Ziwa Victoria ambalo ni la tatu kwa ukubwa duniani. Halafu kuna Ziwa Tanganyika ambalo ni la pili kwa ukubwa duniani kutokana na wingi wa maji. Kutokana na kina cha ziwa hilo, inasemekana ni ziwa la pili kwa ukubwa lenye maji mengi. Halafu vile vile kuna Ziwa Albert, Ziwa Edward na Ziwa Kivu. Kwa hivyo nchi zinazozunguka maziwa hayo ndio inaitwa maziwa makuu, kwa hivyo Great Lakes Region. Usione kwamba kuna eneo hilo peke yake. Marekani na Canada katika mpaka wao kuna maziwa makuu matatu, lakini sio makubwa kama haya yaliyoko huko Afrika Mashariki. Na nchi zinazozunguka maziwa makuu ni Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Tanzania na Kenya pamoja na Uganda. Na hivyo basi unakuta eneo hilo lote linatajwa kama eneo la maziwa makuu au kanda la maziwa makuu kwa sababu nchi hizo zinapatikana katikati ya maziwa makubwa duniani. Na ya Marekani ni tofauti kabisa, ni dogo lakini ni nchi mbili. Kwa hivyo nafikiri nimeweza kujibu swali lako.
Naona muda unamalizika na hivyo huenda hili likawa swala la mwisho kutoka kwako Kalunga Jean Diedeu. Swali langu la kwanza ni hili: kwa nini shirika la afya duniani WHO linaleta chanjo ya virus ya Ebola Afrika ili kupambana na uambukizaji wa ugonjwa huu, lakini wameshindwa kuleta chanjo ya virus ya mlipuko wa ugonjwa wa watawala wa Afrika kubadili katiba za nchi zao? Kuna ugonjwa wa watawala. Kwa hakika wasikilizaji wana maswali ya kufurahisha kweli. Halafu pili, Kalunga anauliza kwa nini viongozi wengi wa Afrika walitia saini kwenye makubaliano yao ya kupinga uigizwaji wa nguo za mitumba nchini mwao bila kushirikisha wananchi wao, huku mahitaji ya nguo hizi ikiwa ni nyingi na bora kuliko zile za dukani, na kila mwananchi akiwa na uwezo wa kujinunulia mitumba kwa bei nafuu kuliko zile za dukani.
Kwa kweli kama hilo swala la virusi vya kutaka kubaki madarakani nzuri sana, lakini hebu nianze na swala la pili. Mara ya kwanza ni kwamba walitia saini mkataba wa kupiga marufuku mitumba, ni kwamba biashara hiyo inaharibu biashara ya kutengeneza nguo barani Afrika. Ni kweli unasema nguo za dukani ni ghali, lakini Waafrika wakianza kutengeneza nguo zao bei zitashuka, watakuwa na nguo bora zaidi, wakiweza kuwa na ufundi, na hiyo sasa itakuja kusaidia lile swala la uhamiaji. Watu watapata ajira, watu watapata kazi katika mashamba ya pamba, watakuwa wabunifu na tunaweza kutengeneza nguo zetu. Sasa Waafrika viongozi waliona kwamba kuna mambo ambayo sio lazima waulize wananchi au wawashirikishe. Tatizo ni kwamba ikiwa inaleta madhara katika nchi, katika maendeleo ya nchi, viongozi au wanasiasa wanaweza kuwa na jukumu la kuchukua uamuzi kama huo. Kwani upande wa pili kuchukua uamuzi ni kwamba nguo hizo za mitumba inatoka nchi za Ulaya na Marekani, na kawaida katika nchi hizi inaripotiwa na inajulikana kwamba nguo hizi ni za watu waliotumia, halafu wanatoa kama msaada kwenda kusaidia watu wasiojiweza, halafu nguo zile zinachukuliwa zinafanyiwa biashara. Kwa hivyo wataalamu, Umoja wa Mataifa, viongozi wa Afrika wanasema Waafrika wanaibiwa mara mbili, wanapokonywa viwanda vyao kwa sababu viwanda vinafungwa, watu hawanunui nguo, lakini vile vile wanapokonywa fedha kutokana na nguo ambazo zimepatikana bure, lakini watu wengine ndo wanatajirika. Imekuwa mojawapo ya biashara kubwa barani Afrika, na viongozi wa Afrika katika kutafuta suluhisho kuweza kupata watu wapate ajira, wameona kwamba njia moja kubwa ni kupiga marufuku biashara hiyo ya nguo zilizotumiwa na wengine kuletwa barani Afrika. Naona muda unamalizika hapa Kamau, lakini nikirudia swala la virusi vya viongozi wautaki kuondoka madarakani, kwa hakika hakuna kirusi, hakuna virusi katika kichwa za viongozi, ni ugonjwa wa kiakili tu pengine unaweza kusema, lakini hakuna dawa, na hivyo hawawezi kuondolewa hivi hivi. Kuna katiba, kuna sheria, ingawa zamani walikuwa wakiondolewa kwa nguvu, kwa mapinduzi, wanajeshi au nchi za ng'ambo. Basi ni hayo tu tuliokuwa nayo hii leo katika Maswali na majibu, msiache kutuandikia maswali motomoto. Namwona BMJ Muriithi anasubiri. Kwa hivyo kirusi ambacho kinataka dawa zaidi.